Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika ukumbusho wangu wa leo, ningependa tuizungumzie hadithi iliyotokana na Ibn Umara. Ibn Umara radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amuiradhi yeye pamoja na baba yake, amepokea maelezo ama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza, siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa yeye na sahaba zake kama ilivyokuwa desturi na kawaida yake, akiendeleza kuwapa mafundisho ya dini yetu hii ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazuri sana, maneno ambayo ikiwa tutakuwa tumeyazingatia sisi, basi itakuwa ni moja ya kutengenekewa na hali katika maisha yetu haya ya duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innal quluba tasdau kama yasdau alhadidu, kwamba hakika ya nyoyo hupatwa na kutu kama ambavyo chuma kinavyoweza kupatwa na kutu. Kwa sababu ya maneno haya, maswahaba ikawa wamestaajabika, wakashangazwa, vipi nyoyo zinapatwa na kutu? Sasa wakauliza, wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ijlauha, na ni kipi kisafisho chake, ikiwa kwamba nyoyo zinapatwa na kutu kama ambavyo vyuma vinapatwa na kutu? Tunafahamu kwamba vyuma vina visafisho vyake. Ikipatwa na kutu, chuma kikipatwa na kutu, basi kina namna fulani ya kukisafisha. Sasa nyoyo zikipatwa na kutu, kisafisho chake ni kipi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qiraatul Qur'ani wa dhikrul mauti. Hakuna kisafisho chochote isipokuwa ni vitu viwili. Kwanza, kukithirisha kuisoma Qur'ani, lakini pia na kukithirisha kukumbuka umauti. Kwa nini mambo haya mawili? Moja ya sababu hizi, unapoisoma Qur'ani ukawa unaizingatia katika yale mafundisho yake ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi ndani ya Qur'ani kuna sheria, ndani ya Qur'ani kuna malezi, mafundisho mbalimbali ambayo yatakayokufanya wewe uweze kutengamaa na kutengenekewa kihali katika maisha yako haya dunia.